Sijui na upuuzi wake mwenda wazimu yule, kwa nini anamtaka mke wangu? Sasa mimi kwa sababu nataka haya majaribio yafanyike na maombi yake yeye ni kwamba anamtaka mke wangu, nimekwenda kukuchukua wewe usimame kama mke wangu wa ndoa, mpe yule bwana kitumbua. Sasa mbona unanitolea macho tena? Hujanielewa? Au hutaki hizo milioni 5 za bure? Maana hizo ni pesa za kuokota tu. Utajifanya wewe kana kwamba ni mke wangu wa ndoa na kukabidhi kwa huyo babu, atafanya anachokitaka na hisi hatachukua muda mrefu, kwa sababu najua yule ni chwichwa chwichwa, dakika 2-3 utamaliza huo mchongo, halafu tutagawana. Mimi nitakupa milioni 5 zako, halafu kila mtu atafanya mambo yake mengine.
Alo, kwani wewe daktari, kwanza unaitwa nani samani?
Mimi naitwa Dr. Sengo, na pia naomba unisamehe sana maadam kama nitakuwa nimekupa mchongo ambao sio vitu vyako, unisamehe.
Dr. Sengo, Dr. Sengo sio jina geni kwangu, kwa sababu hii hospitali ndo nilikuja kutibiwa mimi nilivyozilai. Hivi hapa si kuna binti mmoja anaitwa Dr. Martha?
Yupo yule, ndio.
Au huyo Dr. Martha ndo kakusimulia akakupa storia zangu ulumbi? Maana mimi nina jini mahaba, nina jini la umalaya limepitiliza, yani hapa upwipwi hali ya juu kwenda mbele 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 yao. Nahisi huyo Dr. Martha ndo kakusimulia akakupa habari zangu eh?
Hapana, kwa kweli Dr. Martha hajawahi kunieleza chochote kuhusu wewe. Ni mimi tu mwenyewe nilijiongeza baada huyu mteja wangu kusema kwamba anataka kufanya majaribio, na majaribio hayo anataka kuyafanya kwa mke wangu. Najua mke wangu asingekubali kufanya majaribio na yule bwana kwa lolote lile, kivyovyote vile asingekubali mke wangu. Sasa mimi ili kulinda brandi ya hospitali yangu na brandi ili mteja wangu asiondoke na pesa, nimeamua kutafuta mtu yoyote ili mradi tu nimpakazie kama wewe ni mke wangu, ufanye hiyo kazi ili kila kitu kikae sawa. Na mimi nikaona sehemu nzuri ya kupata mwanamke ambaye anaweza kufanya hii kazi bila kuzungushana zungushana ni baa, klabu. Ndio nikaenda klabu, nimekuona wewe, wala si Martha aliye ni direct kwako.
Basi sasa Dr. Sengo, yani hapa kama ni mpira basi umecheza kama perege. Eti perege tena. Umecheza kama pere. Umepatia mule mule kabisa. Mimi ndo mama lao. Hivyo ndo vitu vyangu hivyo mwenzako nikwambia. Hata pale baa ulivyokuwa unaniona na ndunya ndunya na cheza cheza pale, nilikuwa nasubiri kuna libaba lina upara hivi katikati pale kama umeliona. Ndo nilikuwa nalitegea mitego lile. Nile nikale mbunga. Lakini hii ni kama bahati sasa ilioje. Hapa ni sawa sawa na kuokota dodo jangwani. Mimi hiyo kazi nafanya na milioni 5 ni nyingi sana babangu. Kama ni milioni 5 ni nyingi sana. Mimi nilikuwa nahitaji 3 tu, milioni 3 tu babangu. Mimi hiyo kazi nafanya. Yuko wapi huyo mzee mwenyewe nimpelekee moto?
Okay, lakini mtu mwenyewe ni mbabu kidogo, ana miaka karibia 60 70 hivi, kati na kati hapo, ni mbabu.
Bwana wewe, hivyo Dr. Sengo hivi unanijua vizuri mimi? Mimi sichagui. Mimi ni kama fisi. Ushawahi kumuona wapi fisi anachagua nyama? Na kula hadi mifupa. Hata wewe mwenyewe nikiamua na kutafuna. Hebu nionyeshe huyo mbabu nimchezeshe kindumbwendumbwe haraka haraka mimi bwana.
Okay, lakini sasa usitoke kwenye reli. Umeona, mimi ni mme wako. Yaani tukienda pale wewe ni kuniita tu baba mtu au mume wangu, mzee Sengo au Dr.
Aha, sawa.
Sengo mume wangu. Sawa, ili ajue kabisa kwamba wewe ni mke wangu, nimemleta kwake kwa sababu yeye anachokitaka ni mke wangu. Okay?
Okay, sawa.
Haya basi nifuate. Puh. Mwanangu kuwa nikutume wapi kwa mfalume? Kuna ng'ombe zetu 12, moja yaga kasoro nyani, nyani mkindu timkindule, kasoro mafiga tumkindule. Puh, puh. Najua kilichokuleta. Wewe si mwalimu katika shule ile ambayo mwanangu Kitundu anafanya mtihani, si ndio? Hewala, hujakosea, ndio mie naitwa Mwalimu Ngunga, ama wanafunzi wazoea kuniita Mwalimu Domolelelele, Mwalimu Mlegeza Domo, Domo Zege, ila hilo jina la uchokozi Domo Zege sipendagi sana watu waniite. Sasa mimi Nitakuwa na kuita hilo hilo la uchokozi hilo. Domo zege, mwalimu domo zege, kwa sababu yani mdomo wako na namna ulivyo, matamshi yako sijui nisemeje, yani kwamba sura na muonekano ni Osama bin Laden, lakini sauti togwa. Domo zege hilo.
Halo.
Domo zege. Ah, potelea pwete, ila tu kilichonileta hapa bwana weye, najua hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kumfanyia unyabwimbwe mwalimu yule wa michezo. Mwalimu wetu kageuzwa ngedere yule bwana mjomba Nchumali, mwalimu kiherehere yule kageuzwa ngedere. Sana jua hakuna mtu mwingine anayeweza kufanya huo ukatili zaidi yako weye au mwanao Kitundu. Basi naombeni mumsamehe yule bwana arudi katika hali yake ya kawaida. Mtoto akililia wembe unampatia kidogo angalau ili umsononkole. Yule bwana ana kiherehere sana. Sasa dawa ya mtu kiherehere ndo ile tumemtuliza. Muache mwenzako aenjoy maisha ya ungedele. Au na wewe unataka kuwa ngedele? Aka, mie sitaki kabisa kusikia hicho kitu. Ndio maana nimekuja kukuomba tena kwa unyenyekevu unisaidie yule bwana arudi katika hali yake ya kawaida. Mie mwenyewe najua kwamba yule nkiherehere na lile litakuwa funzo kwake, kashajifunza hata kuja kuichokonoa familia yako. Basi mrudisheni katika hali yake ya kawaida. Ombi lakini hilo. Okay, sawa, nimekuelewa. Lakini acha nikupe swali moja la mtego kwanza. Ukilijibu kwa usahihi, basi yule bwana mimi nitamrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Je, mwanangu Kitundu anastahili kufanya mtihani au hastahili? Jibu hilo. Mwanao kwa kweli hastahili. Anastahili kufanya mtihani kwa sababu yule kijana tumemfundisha pale kuanzia vidudu chekechea hadi darasa la saba. Saya nini kumstopisha mtoto alosoma shule hiyo hadi darasa la saba eti leo asifanye mtihani wa mwisho? Hawa walokuwa wanamfukuza ni wenda wazimu. Mimi naona kabisa Kitundu anastahili kufanya mtihani. Perfect. Swadakta. Umejibu vizuri kabisa. Wewe una degree ngapi wewe mwalimu?
Nina diploma.
Basi mimi nakutunuku degree. Tena sio moja tu, na kutunuku degree mbili.
Masters hiyo.
Ehe, inakuwa masters. Hiyo yako hiyo umepata. Hiyo nimekupa. Hili ndio limwalimu lenye akili bwana. Wengine ni mambombombo. Sasa kwa sababu umejibu vizuri hilo swali, yule bwana nitamrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Lakini sharti hadi mtihani uishe. Mwanangu amalize kufanya mtihani kwa amani, ndipo nitakapomrejesha yule bwana. Tumeelewana? Hapo nimekuelewa vizuri sana ndugu yangu. Asante, shukrani.
Usijali.
Ubarikiwe. Kumbe mtu mwenyewe mwema. Mwalimu wa michezo apunguze ntakuntaku.
Jamani, huu mlango tuvunjeni kwa sababu huyu mtumishi yupo humu ndani.
Mlango tuvunje kwa sababu kweli atakuwepo humu ndani. Mtu yupo humu ndani bana.
Tunaweza tukakaa hapa kumbe mtu yupo kakata roho humu ndani hatujui.
Oho. Huu mlango wa kuvunja huu. Ah, hii kesi ishakuwa ngumu.
Kwa sababu siku ya tatu hii haonekani.
Sio kawaida bana.
Kweli kabisa huu mlango.
Ya, huu unavunjika huu.
Alafu mbona
Yesu wangu, Yesu Kristo.
unavunjika huu? Mwanaume mshike.
Wanavunja mlango kweli.
Ya, huu unavunjika huu.
Oho. Aisee, hii kesi ishakuwa ngumu. Hapa ni kujificha tu.
Unavunjika huu.
Hapa ni kujificha kabisa. Hapa nadhalilika leo. Haya, twende haraka kidogo mama, maana hapa mambo ni mengi, muda ni mchache. Umesema aliyepotea ni nani?
Ni mume wangu.
Najua ni mume wako mama. Nataka kujua anaitwa nani?
Aha, ulikuwa unamaanisha jina lake. Anaitwa Guram Josephat Mswati.
Amepotea siku ya ngapi leo?
Ni siku ya 4 sasa toka atoke nyumbani kuelekea kazini, hajarudi nyumbani.
Una uhakika kapotea kweli huyu bwana? Au amefungiwa kwa mke mdogo?
Hapana, kwa kweli mume wangu hana hiyo tabia wala hana mke mdogo. Mimi nimeolewa peke yangu na najua niko peke yangu. Na Guram Kwa kweli hana tabia ya kutokuchelewa kurudi kutoka kazini ama kukawia siku mbili au tatu. Hii ni mara ya kwanza, ndio maana nimepata wasiwasi na kuja kuripoti hapa kituo cha polisi. Mume wangu kapotea. Mume wangu kapotea jamani, naomba mnisaidie kumtafuta yule baba. Kapotea. Umesema anaitwa nani vile? Anaitwa Guram Josephat Mswati. Hiyo Mswati ya mwisho hiyo ndio imeharibu kila kitu hiyo. Huyo bwana mie najua hajapotea kabisa huyo. Hajapotea huyo, kafungiwa ndani na kitoto cha 2000. La si kitoto cha 2000 basi una mke mwenza we.
Na mimi nilitaka niseme hivyo hivyo. Hivyo hivyo alivyosema huyo bwana. Kama huyo bwana ubini wake ni Mswati, basi atakuwa ameiga tabia za Mswati. Ameiga tabia za Mswati huyo bwana. Mswati alikuwa ni king, mfalme ambaye ana mademu kibao kede kede. Sasa huyo bwana kama ni Guram Josephat Mswati, basi atakuwa yupo kafungiwa huyo. Huyo bwana amefungiwa ndani na kitoto cha 2000. Kama sio kitoto cha 2000 basi wewe una mke mwenza wewe. Bwana Zumbe, ili kukamilisha zoezi letu la matibabu ya upasuaji na upandikizi wa kizazi makende, ulihitaji kufanya majaribio, na majaribio hayo uliyataka kufanya kwa mke wangu kwa makubaliano ambayo tuliyasema mimi na wewe ya siri. Sasa mimi bila hiana, bila kuweka shingo pembeni upande, nimeamua kukuletea mke wangu. Mke wangu ni huyo hapa. Mbona kama namfahamu huyu? Hii sura si ngeni hii.